Nikwambie, unaona huyu mwanamke vile anaeleza hizo vitu ati naendanga kulala na bibi na huyu bibi wa brata yangu. Mimi sijai lala na huyu mwanamke. Wacha nikwambie mbele ya Mungu, na hiyo vile anaongea hata Mungu atamurani vibaya sana. Wacha nikwambie, mimi ni mtoto mdogo vile niko hivi, hata niko na bibi. Wakati niliingia kwake, hata alianza kuambia bibi nini, akaanza kuambia ati mzee wake ati hata anamtaka. Sasa nitaweza mtaka aje na niko na bibi? Unasikia hizo vitu zote anaongea za nini mbaya mbaya.
Huyu alikuwa ananitaka, wacha asikatae. Kwani alikuwa ananitolea smile? Smile ni ya nini? Ulikuwa unanitolea smile ya nini? Uliona niko mrembo ukaanza kunitolea smile.
Nikutolea wewe ni mtu unaweza tolea smile.
Wacha ujinga, ulinitolea smile na nikaanza nikaangalia chini, ni vile sikukuwa nataka kuambia bibi yako nikuharibie.
Kwenda huko, huyu bibi yangu ako smart kukushinda, nilikuwa nini nikutolea smile wewe?
Mimi na wewe, mimi na bibi yako ni nani smart? Kwa nini ulikuwa unanitolea smile ukiambia brother yako anifukuze?
Mimi wacha nikwambie, mimi sitaki mambo mingi. Wacha nikwambie hivi.
Ulikuja na nini hapa Nakuru? Si ulikuja na gunia?
Wacha
Wewe gunia. Wewe wacha ujinga, nikwambie uombe brother yako msamaha.
nikwambie.
Sawa, na nimekata. Bye.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Gidi.
Yes, ndugu yangu, sema.
Huyu mwanamke wacha nikwambie na nikuatimu, na sitaki nikufiche.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Juu mimi hiyo vitu anasema ati nienda ati naenda kulala na bibi ya brother yangu. Mimi sijailala na huyu brother yangu, na tangu nitoke huko nilitoka na ingakuja na ingawa bibi yangu tukakaa na yeye, tunakaa na yeye hapa Nairobi. Mambo mingi hayo anaongea ati mimi nilienda ati tena ati nilienda nikakondesa shamba yake. Shamba hakuna, mzee alienda, mzee wake alienda akakondesa shamba miaka 6, akapewa 50,000, akakuja kwa huyu mwanamke. Alidanganya ule wa nyumbani ati wanataka kulipia mtoto school fees. Huyu mwenye ako saa hii ako form 4. Saa hii hizo pesa walichukua, akakuja wakakaa na huyu mwanamke, sasa ndio wanakula.
Na hii smile ulimrushia? Na hii smile ulimrushia?
Huyo sijai mtolea smile, wacha nikwambie vile alikuwa anasema ati namtolea smile, sio mtu atatolea smile, wacha nikwambie.
Anasema ulimrushia smile akaangalia chini.
Huyu hata nilikuwa namwangalia mpaka nasikia kutapika.
We ndugu yangu, itabidi nipatie wanajambo nafasi watoe ushauri.
Yeah. Sawa.
Sawa?
Sawa sawa Gidi. Sawa.
Kwa sababu imeshindikana. Unaona amekata simu yetu mara mbili. Wacha tupatie wanajambo nafasi watoe ushauri.
Sawa sawa.
Wazi wazi sana patanisho job manze, leo ilikuwa kali sana na ilikuwa ni ya Kikisii. So pale chini, do this, subscribe, share and like. Don't forget to comment vile video ilikuwa. Share kila kitu na useme vile unadai.